Majukumu yangu makubwa ni kusimamia na kuratibu shughuli za ofisi kwa upande wa Pemba, ikiwamo kusimamia usajili wa wasanii kwa upande wa Pemba, kusimamia masuala ya ukusanyaji wa mirabaha, kusimamia masuala ya ugawaji wa mirabaha, kusimamia masuala ya kupambana na uharamia wa masuala ya hakimiliki, kusimamia masuala ya utoaji wa leseni za hakimiliki, lakini pia kusimamia masuala ya uandaaji wa bajeti kwa upande wa Pemba, kuandaa ripoti za matumizi za mwezi, za kota, za nusu mwaka pamoja na mwaka na masuala mengine ya kiutendaji. Kwa upande wa Pemba tunashukuru sana kwamba masuala ya kimiliki yana mwitikio mkubwa. Kwa upande wa wasanii wanasajili kazi zao vizuri, na hii ni jukumu letu kubwa kama ofisi kwa upande wa Pemba kusajili kazi za wasanii, kwa sababu miongoni mwa majukumu yetu ni kusimamia shughuli zao, kusimamia kazi zao za wasanii, kuweza kuona kwamba zinapata ulinzi na kuona kwamba zina, pamoja na kusimamia kazi za usajili, lakini pia tunasimamia masuala ya utoaji wa vibali au leseni kwa watumiaji wa mirabaha, watumiaji wa kazi za wasanii kwa upande wa Pemba. Na hawa ni wadau tofauti, wakiwemo wengine ni watu wa mahoteli, watu wa ukumbi za burudani, watu wa maduka ya stationaries, wanaotoa photocopy. Wote hao jumla yao ni kwamba wanalazimika kukata kibali ili kuweza kulipa masuala haya ya hakimiliki au tunaita mirabaha. Na kwa upande wa Pemba, swala la mirabaha kwa kweli linaenda vizuri, ingawa kuna changamoto mbili tatu, lakini kwa mpaka sasa wasanii wananufaika vizuri na masuala ya mirabaha. Kila mwaka wanapata stahiki zao kama ilivyo katika utaratibu wetu wa ofisi, kila mwaka tunakuwa tunagawa mirabaha. Kwa miaka hii 10 ni kwamba tofauti ya mwanzo na miaka ya karibuni, ndani ya miaka 10 hii tumeona kwamba kuna mwamko mkubwa wa wasanii kusajili kazi zao, lakini pia kuna mwamko wa sisi kama ofisi kuweza kufuatilia masuala ya mirabaha, kuona kwamba wasanii wanapata stahiki zao kama ilivyopangwa na sheria na taratibu.